Kwa jina naitwa Happiness John. Mimi ni mkazi wa Mwanza, ila hapa Moshi nipo kwa ajili ya kielimu, ni mwanachuo wa KCMC. Nilipokuwa la saba nilikuwa na akili nyingi sana. Mpaka nilikuwa katika mtihani wa la saba ule nilikuwa wa tano Tanzania nzima. Na nilikuwa wa kwanza, msichana wa kwanza Mwanza nzima, yani Mwanza nzima mimi ndo nilikuwa naongoza msichana.
Amen. Pigie basi makofi, wacha ujue.
2010. Hiyo ilikuwa ni 2010. Sasa nikachagua Msalato, kama mtu unajua vipaji maalum. Kwa wale wenye vipaji maalum, shule ya Msalato ipo Dodoma, wanaoifahamu. Nimeenda, yani nikawa naona yani sinakuwa ile mvivu kusoma, nikaanza mambo ya ujinga ujinga, mara natoroka shule, nikashikwa na simu, nikapewa suspension ya wiki mbili, nikarudi nyumbani. Wakaingiza ndugu zangu babu na bibi, wakasema labda tumfanyie matambiko. Nikapelekwa kijijini, na leo anaongoza hayo matambiko ni babu yangu mzaa mama ambaye sasa hivi ni marehemu. Nikachanja chale, wakachinja ng'ombe, nikaambiwa sijui nikae wiki moja, wakafanya vitu vyao, nikarudi. Shule zikafunguliwa, nikarudi. Yaani niliporudi sasa, yani ile sipendi kusoma, hata kama nikienda prep kusoma naishia kupiga story na kuna group link, yani hapo nilikuwa ndo napenda story. Yani ukitaka story wanakuja kwangu. Yani nilikuwa napenda kupiga story kuliko kusoma. Ila familia ikaanza kuruhusu hapo, akasema huyu hamna kitu hapa. Nashukuru Mungu tumemaliza mtihani wa form 6, matokeo yakaja, nikaishia kusoma pharmacy hapa KCMC. Kilichonishangaza, yani nilipokuja si, yani nilikuwa ile nguvu ya kusoma ndio ikawa imepotea kabisa. Naweza nikapata wanaambia hii karatasi ndio majibu ya mtihani unaokuja. Lakini hata kama nikishika siwezi kuelewa. Soma siwezi, kitu hakikai. Kwa hiyo nilikuwa inanilazimu nichukue karatasi naandika mtihani nondo. Yaani bila nondo siwezi kufanya mtihani. Sasa nikaenda mwaka wa kwanza, nikasema mwaka wa kwanza hivyo, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaanza tabia. Hiyo tabia ninaweza nikalala kwa usiku nalala. Ila ikishamaliza kunywa chai ile saa 4 au saa 3, naweza kulala kuanzia saa 3 mpaka saa 12. Mpaka mama anatoka kazini anarudi akuta nimelala. Wananiamsha mchana kula chakula, sema mimi si ninapenda usingizi kuliko kula. Yaani ninalala. Hivi nikija shuleni huko yani nalala hivyo hivyo, mtindo wangu wa kulala. Mpaka chumba changu nilikuwa nakaa na rafiki yangu anajua sasa mimi napenda kulala. Yaani nilikuwa nalala sana. Sasa hivi nashukuru Mungu nilipokuja kuombewa nikaombewa, yani nasoma mwenyewe point ninaielewa na naishika na kwenye mtihani. Yaani wala hata sishikirii sijui niamke asubuhi sijui niandike nondo, hapana. Yaani nashika daftari nikisema nasoma nasoma kweli na ninaelewa na nashika. Na tangia nimekuja sijathubutu tena kuingia na karatasi kwenye mtihani.